Tukio hili la mauaji lilitokea tarehe 29 mwezi wa 4 majira ya saa 2 na dakika 20 asubuhi, ambapo bibi kizee huyu aliamka na kwenda kwenye kisima ambacho hakiko mbali na nyumbani kwake kwenda kuchota maji. Wakati anarudi ndipo mtuhumiwa alimvizia akiwa njiani, akamkata kwa panga shingoni, na baadaye mama huyo alipoteza fahamu na akafariki dunia. Watoto waliotelekezwa ni Kevin Matias na Anastasia Matias. Walikutwa kwenye mazingira magumu, pelelezi ulifanyika, wakaweza kuwezesha kukamatwa kwa mama yao ambaye naye baada ya kuhojiwa kwa kina alieleza mgogoro mkubwa uliopo kati yake yeye na mume wake ambaye naye anatafutwa kukamatwa ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa kupingana na vitendo walivyovifanya vya kuwatelekeza hawa watoto katika mazingira magumu, vitendo ambavyo vingeweza kuhatarisha maisha yao. Operation ambayo imekuwa ikiendelea hivi sasa pia imeweza kuwezeshwa kukamatwa kwa watuhumiwa zaidi ya watano ambao wamejihusisha na vitendo vya kuvunja nyumba usiku na kuiba katika maeneo mbalimbali ya jiji letu la Mwanza. Sisi tutaendelea kufuatilia kwa karibu kuhakikisha kwamba wahusika wote wa makosa ya kihalifu wanakamatwa na wanapelekwa mahakamani kwa mujibu wa sheria.